Team. Hii team nilikuwa nimeandika hapa notes. Hii team ni noma, karibuni sana. Niko na, wacha nianze na, wacha nita break protocol. Nasemanga ladies first, but wacha tuanze na gentlemen kwanza sababu tuko na Moses Kimani, correct? The team manager wa Kenya Commercial Bank. Yeye ndio ana manage Ama Champions na Ama Champions kule 23rd to the 25th this particular month in Mombasa County. KCB watakuwa napiga vita dhidi ya Kenya Pipeline. Hiyo game ni moto, itakuwa imewaka. Niko na captain pia Edith Wisa, karibu sana. It's good to see you. Thank you for, nimekuwa nikikuona tu ukipiga shughuli, ukifanya works yako, ukipiga mboka. Karibu sana TV47. Thank you for making time. And also of course we have Terry. Karibu Terry.
Asante.
Karibu sana. Usikuwe na wasiwasi, relax, relax. Hapa tunaongea tu lugha yote. Venye mnapigana tu shughuli pale kwa court. Karibuni sana kwa TV47. Hii ni Sports Extravaganza. Nashukuru sana. Wacha nianze na team manager. Team manager Kimani, muko na kibarua kigumu sana this coming week. Lakini najua of course mshapanga, ni haya ni maplayers mmekwanga mnapiganga nao shughuli Kenya Pipeline. However, kumbuka in April, I think last month or the other month, walishinda bronze kwa Africa Club Championships. You have your work cut out, but I'm sure KCB mko tayari. Tuambie matayarisho iko vipi?
Asante.
Karibu sana Kimani.
Asante sana.
Yes.
Ningependa kusema tumekuwa tayari kuanzia mwanzo wa season na tunajua we are the defending champs.
Yes. Correct.
So from day one wamekuwa wakitrain wakijua mahali pa mwisho mahali watasimamia ni fainali. Hapa Mombasa tunaenda ni semifinali. Mungu mbele na sisi tunafuata Mungu, kwa hivyo tuko fainali.
Kabisa. Kenya Pipeline wanasikia hii maneno. Pipeline nafaa mkiwa mnaanza kutetemeka. But Captain Edith, nakumbuka of course just before mwende Nigeria kucheza kwa Club Championships, mlienda huko, experience ya Club Championships pia ya Africa ilikuwa venye ilikuwa, but you picked a lot of lessons. Nilikuwa namsikiza coach wenyu Japheth Mnala vile alikuwa anaongea akisema lessons you picked here and there. You as a captain, what lessons did you pick from there zenye zitawasaidia kwa hii game ya Kenya Pipeline? Kwanza in fact game yenyu na Pipeline iko on Friday 23rd na mtakuwa na yes, yeah, na itakuwa second game after Kenya Prisons na DCI.
Asante kwa kutukaribisha hapa siku ya leo.
Karibu.
Mimi kama nahodha wa timu ya KCB naweza sema timu iko imara, tuko tayari kwa semi-final yetu against Pipeline. Pipeline is not a new team for us. We play them, we played against them so many times. We know their system of play, we know how they do their things. And sisi kama team tuko ready kwa counter. Tulienda club championship tukijua kwamba we are going to win, but unfortunately tulipoteza kwa quarter finals. But from my side I can say we picked a lot of positives compared to the negatives that we picked from there. Tukienda kule tulikuwa na players wachanga sana, wengine wao wenye ilikuwa their first time to be kwa platform kama hiyo, kwa level kama hiyo ya competition. And walipata chance kuweza kucheza, na ukiangalia vile walijituma na the performance they gave pale kwa club championship, I can say they are good players. Kama level kama hiyo walicheza vile, I'm very sure that tukirudi hapa Kenya in our local leagues, they are going to give their best na wanaenda kufanya vizuri sana. Sisi kama team, despite losing, we are encouraged that our upcoming players are very good and they are going to give their best for KCB. Yeah.
Very true. Terry yourself, tuambie wewe as in at KCB so far this season, najaribu kukumbuka venye mlicheza. So KCB mlipiga Kenya Defence Forces kwa playoffs za quarter finals 3 sets to nil. Ukiangalia of course pia kwa standings wenye KCB mlikuwa tu sawa as well. Hii season kwako imekuwa vipi? What are things that you've learned, lessons that you've gotten from we're playing for KCB, and how long are we going to see you at KCB?
Okay, asante.
Karibu.
Lessons mi nimelearn kwa hizo games tumecheza. Yes, kuna kufight, kuna time mnaweza kuwa chini, Lazima mfight ndo mcome up mwin game. Then KCB niko tacheza tu mpaka siku Mungu atasema hapa imetosha, lakini bado niko KCB, nacheza KCB.
Huko KCB kabisa. Ukiangalia KCB, KCB is giving chances. I was looking at the number of debutants, wale ambao walikuwa wanapatiwa chance ya kucheza kwa very critical, crucial games like of course playoffs. Unaona KCB inapatia the upcoming players opportunity ya kugrow. Unaona coach anapatia ma players, young ones, kugrow, na hiyo ni kitu imesaidia KCB of course pia kukua na players ambao wana feed kwa team, ndio isipoteze sana watu wengi, ndio ikuwe na feeding program.
Wanapea young players chance sana.
Si ndio?
Yeah.
Nitakuja kwako baadaye, utatuambia of course ulikuwa wapi, because there are certain schools in Kenya that feed into the national team ama clubs ambazo they feed into the national team, ama kwa KCB utatuambia ulitoka wapi, so that now people can see that also pia uko na una mahali shule ulitoka, ndio wajue pia, wasifikirie tu uliokotwa mahali ukaletwa kwa team. It's very important. TM, wacha nikulete hapa TM. I'm looking at KCB as a company that has really invested so much in sports. I'm looking at they are in football, they're in rugby, they are in chess, they are in athletics, they are in volleyball, they are in rugby. They're almost in all the major sports. How has just KCB being KCB to these particular players? What does KCB do to ensure that our wachezaji kina Terry, kina Edith and the rest of the teams hawana mafikira ingine, wanakaa kwa training, wanalala, wanaamka, wanakula na wafikiri mambo ingine?
Maybe I would like to start by saying that all the disciplines are well managed. And what we believe in KCB is that when you join any of the teams, it is a stepping stone. Tunajaribu kukuleta kwa ile class unafaa kukua, then ukipata greener pasture, ni vizuri pia unafanya nini? Unaenda, ndio tunarudi kule nyuma, tunachukua wengine. Maybe what I would also like to put across is that we have three academies. One being Kwanthanze, the other one is Kesogon, and the third one is Soweto in Kibera. This is where we get our young players from. And KCB being a bank that inaingiana na wananchi, then we tunapenda kusaidia kutoka kwa ground. And that's why we have these three academies, so that wale watoto wakishakuwa vizuri wanaweza ingia KCB, then wakiona greener pasture outside there, wanaweza endelea na kule wanaona ni kuzuri, but at first they give KCB service kidogo hapa na pale. Payment, singependa kuguzia sana hapo mahali pa payment, but they can, even outsiders can see the reason why this player is coming to KCB. One, KCB is a friendly team. We accommodate any player who comes, and then tunawaangalia vizuri. Kuwaangalia, tunawaangalia vizuri, and that's why wakikuja wanapenda kukaa wapi? Kukaa pale, unless wamepata greener pasture, especially maybe outside the country. But sana sana wengi wanapenda kukaa wapi? Wanapenda kukaa pale. Why? Because KCB ina take care of their welfare the way it's supposed to be. Maybe pia nikijaribu kuguzia, we are among the first team to introduce contracts in volleyball, and niko sure majority of the players, they enjoy those contracts.
Yes.
Yeah. Beneficiaries wako wengi, starting with my captain na wengineo. Asante.
Captain, hebu fafanua ile ambayo TM amesema hapo. But of course I know KCB has been very, you we say you are our star when you volleyball, I mean your name, volleyball and your name and performance, tunajua una perform very well kwa volleyball. Unaweza tufafanulia hiyo mambo ya contracts kama wewe ni captain, wewe ndio unajua mood iko aje kwa team. Tuambie wako aje, wana feel comfortable ama umeanza kusikia mnong'onozo, watu wanasema hii sio nikienda wanachomoka?
Give credit where it deserves. And for KCB naweza sema so far so good. Kila mchezaji mwenye anachezea KCB ako on contract.
Hakuna yule mwenye anaweza sema by the end of the month hana salary. Kila mtu ako na salary, na I always appreciate KCB so much. Ile time tulikuwa period ya COVID, sports zilicome to halt. Teams mingi unaweza pata zikuwa zinalipwa ama kumekuwa na issues, but for KCB our contracts remain the same. Walitulipa all that while, hata kama tukuwa na games, but we were paid full, our salary full. Hakuna ati tulipewa nusu ama nini, they paid us on full. We wanna provide everything that we need, that a player needs. So ours is just to be there for the training sessions, to be there for the matches, and to give that performance back to KCB. So naweza sema whatever my team manager has said, it's true and 100% true. KCB are there for us and they are providing everything that we need as a team.
Well done. Terry, ule mtu anakuwatch kwa TV saa hii kwa mara ya kwanza, ameenda tu kwa Sports Extravaganza saa hii akawatch. Terry ni nani na Terry alitoka wapi na amegrow na amepanda vipi hadi penye amefika saa hii? Ule mtu anakuona tu saa hii, unaweza mwambia nini ndo ajue, aseme, "Ah, kumbe alitoka hapa akafika akafanya hapa akacheza hapa game kidogo akafika hapa ligi na saa yako KCB"?
Okay. Mimi nilizaliwa Busia County na nikajoin Kwanthanze kwa Machakos County Form 1, na ni hapo ndo nilianza kucheza volleyball and my coach is Coach Kigwari Justin. After Form 4 nikajoin KCB. Na mimi ni right attacker KCB.
Welcome. Mnaona sasa ni progression, na umesikia of course academy ni tatu venye team manager amesema, Kwanthanze, Kesogon na Soweto. Na mnakumbuka Kesogon of course walikuwa some of those finalists kwa awards za Sports Personality of the Year awards zilifanyika juzi, walishine. TM, after the season of course najua tunakaribia season iishe, mmeshinda kikombe. What next? Unajua watu wanashangaa, okay, watu wakimaliza season ni hivyo, watu wamefunga virago, Terry anarudi Busia pale, anarudi nyumbani. Ama what kind of a transition do you have as you prepare also for now for the next season ya Kenya Volleyball?
Maybe before I answer you that one, I just want to remind you, maybe Terry forgot.
Yes. Oh, please.
Terry was one of the players that assisted the team to win the last year but one playoffs. Hiyo nafikiria alikuwa amesahau.
Ange Terry, usisahau vitu kama hizo. Asante kutukumbusha, TM.
What plans do KCB have for the players?
Yes.
One, kwanza tunaweza sema ati they have an official leave. Season ikiisha, then wanaweza chukua their 1 month leave kama any other employer because they are part of the KCB group. Secondly, we have a system whereby wachezaji wenyewe wakitaka, they can apply for courses ambazo KCB itself will pay, will cater for everything. That is wakitaka. Unajua masomo pia ni ya vile mtu anataka. Apart from that, huko kwingine freedom wako nayo, na ningependa kusema hakuna mahali wanazuiwa chochote. Whatever you want, you approach the management, and if possible, the management will support.
Very true. Terry, nitakuja kwako baadaye utuambie, we encourage those upcoming girls, wale ambao wako secondary, wako primary, wale wanafikiria wacheze game gani. Tutuambie ulifikiriaje kucheza volleyball? Nani alikuambia ufikirie kufanya volleyball? Mbona si bake? Mbona si hockey? But of course first, captain, of course tukikaribia kumalizia, captain, mafans wanaambiwa aje? Na umesikia kama mafans wanabeba kupeleka Mombasa. Unajua Mombasa sasa, sijui kama maambia management ya KCB tubebe mafans kwa SGR tuende, ama mnaambia what will be your message for the fans? Hiyo lazima tukuulize swali. Unajua tunakuulizanga sana even huko kwa field, but tungependa pia useme hapa saa hii.
Kwanza wacha nianze kwa kuappreciate fans wetu wa KCB. They have always been coming in large numbers tukiwa na games. They have been supporting us very well. Kuanzia na in-house wenyewe, wachezaji wengine wa timu zingine za KCB, the other sports, huwa wanakuja kutushangilia and we appreciate them so much. It's not yet over, bado tuko na games, tuko na semifinals na tunajua tutafika finals, we still need them. It's their support that keeps us going as KCB. Na tunajua hata tukienda Mombasa watajitolea kukuja, basi tunatumia ni kubwa sana, inaweza accommodate fans wetu. Be there to support us as KCB, na tunajua hatujai waangusha na tutawaangusha. We'll always make KCB proud.
Tunasemanga KCB for people for better. So we'll always make KCB to be up there on top. Their flag will always rise high. So our fans, endeleeni kutusupport na hatutawaangusha. We'll always make them proud. Yeah.
Well done. I wish you all the best, Captain.
Thank you.
Terry, tuambie sasa wewe, ule msichana upcoming, wewe ulichaguaje volleyball? Unajua kuna mtu amekaa nyumbani anaambiwa acheze badminton, mara acheze sijui hockey, mara acheze. Wewe ulifikaje volleyball?
Mi kucheza volleyball hadi haikukuwa kwa akili yangu. Nilicheza volleyball kupitia sister yangu. Sister yangu ndo alikuwa anacheza volleyball, akani advise pia mimi nicheze volleyball. Nikakuja kutrain, hapo ndo nikapenda. Sasa ikanifikisha penye niko sahi. So kwa wale players, young players wenye bado wako shule, mimi kitu naweza waambia wacheze volleyball. Volleyball ni game nzuri na inalipa pia bado. Yeah.
Very well. Perfect. Umesema vizuri, Terry, thank you so much for that. ATM, tukimalizia uko na dakika moja. Of course, what will you tell the fans kama TM? Of course, what do you tell the team? Kina nani would you like to, of course, support gani ingine kando na KCB? Najua kuna support mingi kwa timu yenu. Najua ni KCB ndio, but najua mko na watu wengi. Najua coach Jafeth anakuwatch saa hii anasema mbona hujanitaja?
Thank you, Tony. Kitu ningependa kusema ni ati I believe in the team. I also believe in the players. The management of KCB believe in the team and the players, and anything that they require, any support that they require, the bank, being the best bank in East and Central Africa, is ready to support them.
Correct.
Our supporters, you are always welcome.
Yes.
Hata supporters wetu wakisema wanataka transport kwenda Mombasa,
Mtapanga. Mtaona hiyo maneno.
this is the bank. This is the bank.
Yeah.
Pesa yote apart from central bank, hiyo pesa ingine yote iko KCB before iende kwa zile bank zingine.
Yes. Inakuwaga izunguke huku na huku.
Yes. So we are here to support the team. We welcome our supporters, our spectators, our old legends to join us in Mombasa to ensure wametusupport, na the team will ensure that tumecheza vizuri na tukapita hiyo place ya semifinals and tujipate tuko finali, na Mungu akipenda hata finali tutachukua for the third time.
Well done.
Asante.
That is, of course, the team manager, Kenya Commercial Bank Volleyball Women's Team, Moses Kimani. We also had the captain of the Kenya Commercial Bank Women's Volleyball Team, the champions, defending champions of the volleyball league that we have, that is Edith Wisa, and also a star in volleyball, Terry. Alikuwa anasema ati hajasema ati alishinda. We, Terry, inafaa una shine huku ukipata hii chance unaisema and talk about. Of course, thank you very much for really sharing your story. And I'm sure the ladies out there now at least have a point of reference. Terry Tata, of course, one of the players of the champions of the Women's Kenya Volleyball Federation Premier League. Asanteni sana. And thank you, of course, to Coach Munala and the entire team and as well as KCB for really supporting our talent. Muendelee vivyo vivyo. In fact, KCB watakuwa nakutana kwenye semifinals na coach. There will be a battle of two very experienced top coaches. Mmoja wao ana coach Kenya Pipeline na pia ako kwa Malkia Strikers. Ule mwingine is a household name in volleyball. I cannot wait to be in Makande to watch those semifinals in Mombasa from the 23rd of May to the 25th, I think. Yeah, 25th. Hiyo weekend tutakuwa Mombasa tukipiga shughuli pale ya kusupport wasichana wetu na pia the men's team in volleyball. So thank you very much. We are taking a very, very, very short break. We'll be back with more. This is Sports Extravaganza.
In the face of life's uncertainties, Equity makes sure you're always insured. Don't worry if you're running low on cash. With our insurance premium financing, you will be 100% covered and you pay back.